Mwamba wa kuitwa Jack na rafiki yake wa kuitwa Harry leo wanapewa pongezi na tuzo kwa kuokoa watu 13 kwenye vilipuzi hapa mjini Los Angeles. Hawa ni askari polisi wa Marekani kwenye mji huu wa Los Angeles, na jioni ya leo walikula vyombo askari wote kwa kujipongeza walioshiriki misheni hiyo. Sasa mwamba ilipofika asubuhi ya leo, anatembelea mgahawa mmoja ulio pembezoni kidogo mwa mji huu, ni sawa kama na Posta na Chanika. Sasa anakuja mzee wa kuitwa Bob na kumpa pongezi, anasema amemuona kwenye TV. Bob na Jack wanafahamiana, wanachukua mazaga na kila mmoja kutoka hapa, ila huyu mzee ni dereva wa mabasi ya mwendokasi kama vile kutoka gerezani kwenda Kimara. Mzee anaingia kwenye basi lake na kuwasha na kuingia mzigoni. Vile vile Jack analifuata ndinga lake kuelekea kwenye mishemishe zake, lakini dakika kadhaa anasikia mlipuko mkubwa sana kwenye lile basi aliyokuwa akiendesha yule mzee. Jack analikimbilia lile basi ili aweze kumwokoa yule mzee maskini, lakini ilishindikana. Inaonyesha wazi ni ngumu kupona. Kuna simu inaita zile za barabarani. Jack anaifuata na kupokea. Huyu mtu anamuuliza, unafikiria nini Jack? Au unafikiria kuyaokota yale meno ya yule mzee na watakupa tuzo nyingine? Mwamba anaendelea kumwambia kuwa ametumia miaka 2 kufanya hiyo kazi na kufanya utafiti kwenye kazi yake. Mwamba anasema kuwa anahitaji dola milioni 3.7, ni sawa na bilioni 10 za kibongo. Huyu mwamba alishawahi kuwa askari polisi wa Marekani na amestaafu, ila kiinua mgongo chake anaona kuwa hakustahiki kupewa kiasi hicho, ni kidogo, maana yeye alikuwa mtengenezaji mabomu, kwa hiyo anahitaji hizo pesa haraka iwezekanavyo, na kama watakataa kufanya hivyo, anasema kuna bomu lipo kwenye basi la mwendokasi lenye namba 2525, na kama dereva huyu atazidisha spidi mpaka 50, basi bomu hilo litajiwasha, na kuanzia hapo hilo basi litalazimika kutembea spidi ya kuanzia 50 kupanda juu. Likisimama au kupungua spidi, basi hilo litalipuka. Kwa hiyo ili asifanye hivyo, inabidi wampe pesa yake asubuhi ya leo kabla hajafika saa 5. Muda huu wanaongea ni saa 2 asubuhi. Jack anamwambia asifanye hivyo, kwanza anataka kujua hilo basi lipo wapi kwa sasa. Mwamba anamwambia lipo katikati ya jiji kwenye mtaa Venice, kwenye kona ya Ocean Park na Main, ila asipige simu kwenye kituo cha basi wala kushusha abiria hao. Akifanya hivyo atawapoteza wote. Jack anaona inabidi alikimbilie hilo basi na kumwambia dereva wa basi hilo asizidishe spidi kufikia 50, maana ataliwasha bomu. Basi lenyewe hili hapa, kuna mwanadada anataka kupanda kwenye basi hili wa kuita Annie. Laiti angelijua asingepanda basi hili. Oh my God, makaburi yamebeba roho za watu tuliowapenda sana na hatujui tutakutana tena lini. Basi bana, bidada alifanikiwa kupanda basi hili na dereva anagonga gia, basi linakata mitaa. Ila huyu bidada wanafahamiana na huyu dereva wa hili basi. Upande wa Jack naye anajitahidi kukata mitaa kuliwahi basi hilo, na basi linazidi kuongeza mwendo, lakini kutokana na msongamano wa magari mbele, basi alijafika spidi 50. Watu wametulia kwenye basi, wanajihisi kama wapo kwenye amani, kama wewe ulivyotulia kuitazama video hii. Ila Jack yupo njiani, anatamani hata apae kuliwahi basi hilo, na abiria mixer wanalalamika kuwa dereva anatembea mwendo mdogo, watu wanataka kuwahi kwenye mishemishe zao. Ho, mbele kuna foleni bana, nadhani Jack hapa atiliwahi ili basi. Bibi Anne anamwambia Sam dereva wa basi hili kuwa apitepite pembeni, na Jack huyu hapa analikimbilia basi ili alisimamishe. Baada ya kufika kwenye mlango, anamwambia dereva afungue, lakini dereva wa basi hilo amsikii Jack, anamuona kama mpuuzi mmoja tu na anaamua aongeze spidi. Basi likamwacha Jack, na Jack inabidi ajitambulishe kuwa yeye ni askari na anahitaji gari ili kulifukuzia lile basi. Anafanikiwa kupata gari la mniga na kukanyaga wese kuliwahi basi hilo, na dereva akaona sio kinyonge, akazidisha spidi ikafika 50 na bomu likatani on, huku Jack anamsisitiza kuwa asimamishe basi hilo kuwa yeye ni askari na kwenye basi hilo kuna bomu, ila dereva hamsikii vizuri. Jack inabidi aongeze spidi ili akae mbele ya hilo basi na kumwambia Mwamba amwandike ujumbe kuwa kuna bomu kwenye hilo basi. Mwamba akaandika na kumuonesha dereva wa basi hilo huo ujumbe. Gari ya kina Jack ikasheki kidogo, karatasi ikamtoka mniga ikafika kwenye kioo cha basi hilo na dereva akausoma vizuri ujumbe huo. Dereva kimoyomoyo akasema la haula, inabidi apunguze spidi na kuipaki pembeni. Jack anatizama dashboard yake anakuta wameshavuka spidi 50, inabidi amwambie dereva asipunguze tena spidi, watembee na spidi 50 kwenda juu. Jack inabidi amwambie Mwamba apige simu kwa Harry kuwa kuna kazi kazini. Kisha Jack anafanya jitihada za kuingia kwenye basi hilo na kujitambulisha kuwa yeye ni askari, wakae kwa utulivu. Sasa kuna mwamba humu ndani ya basi ni mhalifu, alijua askari huyu kaja kumkamata yeye, na mwamba kujiandaa kwa lolote na liwe. Ila Jack anamwambia mwamba yeye hajakuja hapa kwa ajili yake, inabidi atulie tu, na mwamba anasema kwamba basi lisimamishwe. Jack anakubali kuwa mnyonge na kumwambia kuwa yeye anaweka silaha chini na yeye anajivua cheo, anakuwa raia wa kawaida tu na hajali kuhusu uhalifu wake, anataka amani itawale. Ila kuna abiria pembeni anajaribu kuvamia na kumtuliza, ila mwamba anafyatua risasi na kumpata dereva wa basi hilo, na basi linahama njia na bibi Annie analiwahi na kukaa kwenye usukani.
Usukani. Na Jack anamtuliza mwamba na kumfunga pingu. Bibi Ani anasema kuwa asimamishe basi hilo, ila Jack anamwambia asisimamishe, ahakikishe spidi iwe 50 kwenda juu. Na Jack anawaambia abiria wote kuwa kwenye basi hilo kuna bomu, endapo gari litasimama bomu hilo litalipuka, kwa hiyo wakae kwa kutulia, wafuate maelekezo kutoka kwake. Jack anamrudia bidada na kumuuliza kama anaweza kulisukuma ndinga vizuri. Bibi anamwambia ondoa shaka, yupo vizuri kwenye upande huo. Jack anafanya mawasiliano na upande wa polisi na chopa zinaandaliwa kwenye upande wa tukio hilo. Taarifa zikawafikia waandishi wa habari, tukio hili likawa live na maisha. Kwa upande wa Jack akawa anakagua gari hilo na kupata maelekezo kutoka kwa Hal kujua bomu hilo limewekwa kwa upande gani ili waliondoe kwenye mfumo wa gari ili hata gari likisimama lisiweze kutengeneza mlipuko. Wanakuja kugundua kuwa bomu lililotegwa ni hatari zaidi na aliyelitengeneza ni fundi zaidi, anajua anachokifanya kwa Jack na ni ngumu kulitegua kwa haraka hivi. Na kumbe mbele kuna foleni, watafanya nini tena hapa? Wanaamua kulipitisha pembeni kabisa kwenye foleni ili wasisimame wala kupunguza spidi, na wanafanikiwa kupita hapa. Jack anaomba msaada kwenye chopa kuwa zilete gari za polisi, wasindikizwe na ving'ora na kupewa mwongozo watoke katikati ya mji waelekee nje ya mji kama vile Mkuranga, Kisarawe au Kibaha ili watembee kwa uhuru. Hakukuchukua hata dakika, gari za polisi na pikipiki za polisi zilisindikiza basi hilo na kulitoa katikati ya mji. Lieutenant Mark anamwambia Jack kuwa ameleta gari wafaulishe abiria wote, ila Jack anamwambia ni ngumu kufanya hivyo, mwamba atalipua gari zima, kwa hiyo hatutaweza kufaulu zoezi hilo. Na tukio hili lipo live, mwamba ataona. Inapita kama dakika moja hivi, mwamba anampigia simu, anamwambia Jack kuwa anawaona kwenye TV wanataka kujaribu kuwafaulisha abiria hao, akumbuke kuwa ana uwezo wa kulipua basi hilo. Jack anamwomba msaada kuwa kuna abiria mmoja tu ashushe kozi kapigwa risasi bahati mbaya, kwa hiyo anahitaji msaada wa kimatibabu. Mwamba anamruhusu kufanya hivyo. Jack anamfaulisha dereva huyu na mwanamama huyu anataka na yeye afaulishwe ingali nje ya makubaliano, na anapotaka kujaribu kutoka, mwamba analipua upande wa mlangoni na mwanamama anaenda chini na kupoteza maisha papo hapo. Chopa ilikuwa juu inatoa taarifa kutoka hapo alipo ni kama maili 50 hivi kuwa kwamba ujenzi haujakamilika barabara ya flyover. Sehemu yenyewe ya ujenzi kuna pengo kubwa kwenye daraja ina futi 50. Watafanyaje tena hapa? Taarifa inamfikia Jack. Jack anawaambia abiria wote kuwa kila mmoja ashikilie siti yake vizuri na kuinamishwa vichwa chini na mizigo yote waweke chini. Kisha anamwambia bidada Ani amalize kibati cha spidi ili waweze kuruka hilo gap, na wanalikaribia sasa. Oh my God. Wanafanikiwa bwana, Mungu na watu, wachawi na wahuni, wakawa wanajipa pongezi wenyewe kwa wenyewe. Jack anaiona njia ya kuingia airport, anamwambia Ani waingie airport. Wanazama huko, Jack anamwambia Mwamba anahitaji ruksa ya kushuka kwenda kufanya mazungumzo na uongozi ili apatiwe pesa zake Mwamba. Jack anapewa ruksa hiyo, anashuka kwenye basi. Jack alikuwa anajua wapo humu airport waandishi wa habari hawawezi kuchukua tukio hilo live. Baada ya kushuka akavalia mavazi ya kazi ili kwenda kulitegua hilo bomu. Mwamba akashuka hadi kwenye kitoroli hicho na kuzama uvunguni mwa gari hilo. Jack anafika eneo la bomu lilipotegwa na kugewa maelekezo na Harry waya gani za kukata. Jack anajaribu kukata baadhi ya waya hapa chini na kamba ya kitololi inakatika bana. Jack anahangaika asiingie kwenye tairi la gari, anachomeka bisibisi kwenye tanki la mafuta na kujishikilia hapo vizuri. Mafuta yanamwagika, abiria wanahangaika kumtoa Jack kwenye uvungu wa gari na wanafanikiwa kumtoa. Jack anaenda kwa bidada. Bidada anapojaribu kumgusa Jack anasikia harufu ya mafuta. Anapomuuliza imekuwaje Jack, anamwambia tank limetoboka na geji inashuka. Atafanya nini Jack na abiria wote hawa, nini kitatokea? Mzigo unaitwa Speed ya mwaka 1994. Leo nimeamua kuutoa mzigo huu kwenye maktaba na kuufuta vumbi na kukupa wewe. Nenda kautazame mzigo huu, hautaujutia kwenye runinga yako. Sauti uisikiayo ni ya Khalifa Kiliware, imeandaliwa na Acontinuer Kizinga. Pongezi sana kwa wewe ulioitazama video hii mpaka mwisho, na wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, tunakuomba usubscribe, like, share na comment. Niambie umeonaje mzigo huu. Comment yako ni muhimu sana kwetu. Tunapatikana kwenye social media zote kwa jina la 255 nyumbani. Tumekuwekea links hapo chini za platform zote. Asante.